Kijana mfupi, kamzee kafupi kanono round, angalia. Huyu mtu kaa nimesimama hapa si ananifikia hapa mimi. Hata ikiwezekana muonyeshane hii picha kwa kamera bana. Wewe na huyo mzee, hiyo kitambi yote hata nashindwa, huyo mtu hata ako na dick kweli hiyo kitambi yote.
Ni nini tunafanyana na wewe? Leta hiyo kitambi dan.
Namwaminia hawezi fanya vitu zingine.
Na wewe unajiaminia, ushaona politician ako faithful?
Eh, mimi.
Na so ni wewe peke yako unajaribu kusema politicians wa Kenya ni unfaithful.
Wote kadhaa ni faithful.
So nina run kwa engine. Nina run kwa engine. Mnione kama una tense. Unajua nimekuweka tu wa mwisho juu sikuoni vizuri.
Ah, siwezi tense bana. Namwaminia.
Sasa niangalie. Kuna mtu tumia simu yako?
Ah,
Hakuna. So anything tukipata tusiseme oh, panya alichukua simu nikilala, panya akatype. Unajua kuna bana excuses zingine. Kuna vitu na delete kwa simu. Huja delete yoyote? Call. Hapa inanionyesha umedelete chat za watu watatu na threats not less than 62. Kuna kitu delete?
hapana.
Simu kweli. Okay. I just hope unaniambia ukweli si uongo. Si ndio?
Mm.
Who is Lilian?
Mm.
Nimejuaje?
Sijui.
Kuwe kuja hivi kwa boardroom. Unajua tu student lazima cheat kidogo. Hata unadhani student ni faithful. Kuja tusome hii kitu. Kuna MCA hapa. Mimi sijui MCA ni jamaa wa shule yenu ama ni nani. Hivi MCA ana chat na bibi yako. Sasa sijui ni initials. Unajua watu wa campus wako na ma initials nyingi. May 13th, bibi yako alisema, "Lilian, this is my official number. I do telecommunications second year. Thanks by the way for the lunch. Looking forward to meet you again. And the words of encouragement too." Waka call, call, call. And then ndio hiyo. Bibi yake amesema, "Okay, I did not want to be open over the phone, but the truth is our relationship is a bit casual. It's just that we have known ourselves our entire lives and we were in the same primary. I'm still a virgin and I am open to explore because right now I'm a big girl." Hey, but okay, I will be back to Nairobi next weekend. I will call you. Bibi yake akasema, "You will call me, all right." Nilifo wame call, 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 hizi mama calls, calls. Unaziona tu calls. Bibi yake anamwambia, "Thanks, nimepata. You are a great man, love." Ashamuita love. I love you so much. Achata naenda kawa sukari. Calls. May 23rd wamecall, ametumiwa pin. Butu hiyo pin isha expire tuweziona walicall. Bibi yake akamwambia, "Thanks for everything, ndio nafika hostels. Alafu don't feel bad. I am good now. Nile, it was my first time and I didn't know how it would feel. I hope you keep your promise in case I'm pregnant." Hey. Hey. Ati yes, just know once you are pregnant, I will get you a good place along Thika Road. Ana kitu anaambia. But I trust you. I am now tired. I want to shower and rest. Love you. Na vile ishaenda ndugu yangu. Calls wana call, love you, calls, good night, love, calls, love, good night. Ama unaona. Thanks for everything. Ndio nafika hostels. Alafu don't feel bad. I am good now. Ni ile it was my first time. And I didn't know how it would feel. I hope you keep your promise in case I'm pregnant. Alikuwa vajo.
Eh, alikuwa bajo.
Ni vajo mshailala naye.
Azisema unajua ile ukipenda mtu kabisa una respect.
Yeye ilala naye.
Hapana.
Mlipromisiana later ama.
Eh, till marriage.
Tena
Eh,
yako ni no. So umekuwa ukingoja marriage.
man.
Na huyu MCA ana huyu MCA unamjua?
Kuna MCA fulani wa huko mtaa, unajua wana mobilizia forums zake, anapanga forums, anataka ma studio wa attend, na mobilizia, nampelekea wase. So siku moja nikawa nimetulia hivi, alikuwa anataka hadi madem. Kaona si wache nipatie mama hiyo opportunity ya mobilize madem, at least nikikula pia yeye anakula, like ile tu kuempower mtu wako.
Good morning. Si anarukukia mavajo bana na wewe unangoja bana. Mami. Unajua hizo meza? Unaweza jitetea Mbele ya koti.
Hakuna kitu ya kujitetea bana.
Sasa hizi ni messages tumepata.
Mimi nika kulink up na huyo MCA. And at least nikikula, tukipiga mobilization, nikikula pia unakula. Nika empower bibi yangu, my wife to be.
Sasa hizi tu ni chat, hakuna kitu inaendelea kati yangu na yeye.
Ni
Ni ile tu kuongea tu kama mabeshte tu kawaida.
hapana, kama mabeshte na hiyo message nimeona.
Message gani sasa? Si ni kuongea tu kawaida.
Unatoka kwenu Ukambani huko kwa jua place hakuna maji, unakuja hii Nairobi kupiga umalaya.
Sasa nani amekwambia nafanya umalaya?
Sasa hiyo message inamaanisha nini?
Ni message tu, hakuna kitu inaendelea.
Babako, wazazi wako hata wanajua unafanya nini hii Nairobi saa hii?
Ai. Eh, wanajua.
Bro, nakwambia nikiweza kuonyesha picha huyo MCA, unaweza shtuka bana.
Kwani anakaaje?
Mtu kijana mfupi, kamzee kafupi kanono round, angalia. Huyu mtu kaa nimesimama hapa si ananifikia hapa mimi. Hata ikiwezekana muonyeshane hii picha kwa kamera bana.
Ah, usimuite mzee, huyo si mzee.
Ona. Hebu angalia hii kitambi yote, hata nashindwa kama naona hapo mlikulana aje?
Ah, sasa wewe una pesa, ni nini unaniambia?
All that time I've been respecting you, alafu hii ndo ujinga umekuja kufanya.
Sitaki kumexpose.
Wewe hata ni mtu una pesa, tutafanya nini na wewe?
Sasa me, without me you are nothing. Sasa hii juu nimekuonyesha pesa, hii ndo madhara umeanza kunionyesha.
Mi sikatai.
After all that time I have empowered you. Tumekuwa na wewe since primary school. I've respected you. Tukaenda high school, different schools. Tena ndo sisi tumekuja campus, nimekuchukua vizuri. Ni wazazi wako walikuacha mikononi mwangu, alafu sasa hii ndo ujinga umefanya.
Sasa wewe hata ukikuwa na akili timamu, ni mimi mtu kama mimi na wewe tunafanyana nini? Ni nini tunafanyana na wewe?
Sasa wewe na huyo mzee, hiyo kitambi yote hata nashindwa, huyo mtu hata ako na dick kweli, hiyo kitambi yote.
Better hiyo kitambi than mtu akona ana pesa kama wewe. Ona tu vile unakaa kutoka chini hadi unakaa aje sasa?
Sasa hiyo kipara yake kubwa sijui tena, hata naona tena hata umepanga kuzaa like.
Aki mimi hakuna mahali tunaweza pelekana na wewe in short.
Sasa saa hii ndo umejua kuna mahali tunaweza pelekana.
Tutapelekana wapi? Ona tu vile umevaa kutoka juu hadi chini.
Like sasa kama sio mimi hata wewe hizi nguo ungekuwa umevaa.
Hata kutembea hapa leo unaniaibisha tu.
Si ni mimi nilikulink up na huyo MCA.
Hii nguo unajua ni pesa ngapi kwanza?
Mi sitaki kujua, mimi ndo nimekuleta hii Nairobi, nimekufundisha pesa.
Unajua ni ya pesa ngapi? Hai, hapana. Ah ah.
Mimi ndo, sasa tena hii ndo ujinga. Mimi yani kumbe nimekuwa nikifanyia huyu MCA mobilization ya events. Tena hata hamjajuana hata na yeye miezi 2. Juzi tu nimekulink hapa hapa na yeye nimekupea hii connection. Kumbe sasa huyu mzee kichwa ngumu, kipara, tena kitambi.
Jana hata nimekuitisha pesa. Hauna. Nywele yangu unaona vile inakaa?
Mimi ni mzazi wako.
Unaona navaa slippers. Hata kama wewe si mzazi, wewe ni nani kwangu?
Si mambo na mzazi, sisi wote ni wanafunzi bro. Hata wewe mtu anakuitisha 10K, anakupiga abruptly tu 10K, anataka umtolee wapi na wewe ni comrade?
Bora kuna mtu ana provide. Bro, mi hata sikujui sahii. Sikujui.
Nataka mtoto wapi shule na ni second year.
Mi sitaki kujua mali anatoa, sitaki kujua. Bora mtu ako na pesa, tutapelekana na yeye wapi?
Si ungekoja graduate, si hata graduate.
Nitajua aje in future kama atapata? Ah ah, hata nitajua aje atapata kazi. Niache pesa naona, niende mtu hata sijui. Ujui in future atakuwa aje.
Huoni akiwa great.
Ah ah, mi sioni. Hata hii koti ni kama ni ya kuomba by the way.
Hata akiomba si ni comrade.
Ai, hapana.
Sasa comrade.
Mimi huyu mtu kwao kwenu, hata si kwenu nimekutoa huko kwa vumbi, alafu hii ndio ujinga unakuja kufanya Nairobi, umalaya.
Hata mi sitaki. Mimi sikatai, na appreciate. But sasa unaona sasa hiyo pesa huwa ananipea ndio tunakulanga na wewe.
Sasa una appreciate na kunifanyia hivyo.
Jana tumeenda hoteli na wewe, umetoa pesa hata ya nini ya food.
Umenipeleka hoteli mara ngapi isipokuwa hii mwezi?
Mingi mingi. Hii mwezi yote nimekuwa nikikupeleka, hauna hata anything.
Wewe juu mimi ndo nimekuonyesha pesa. Wewe ukikuja hii Nairobi ulikuwa na pesa. Tumekuwa
Unanieka na nini? Na chai na kangumu kila siku.
sasa ni yenye kidogo napata tunatumia.
Ai, hapana, hiyo mimi siwezi.
Na wewe mzazi wako akutumii pesa ya kusurvive.
Ananitumia lakini anafaa kunini. Ni wa kazi gani yeye? Anafanya kazi gani kwa maisha yangu huyu?
Si nyinyi ni wanafunzi bado.
Ah ah, hapana. Mimi hata simtaki kwanza.
Sijui hata niliona nini kwake by the way.
We toka hapa, nimekutoa huko mbali, alafu saa hii ndo ujinga unaniambia hapa saa hii.
Eri hata nikaolewe bibi watatu. Unaona huyo mtu unaita ati kitambi, eri akaniwe bibi watatu kushinda wewe.
Sasa mtazaa nini? Huyo mtu hata tukimwekea, tukimshika tumweke hata gunpoint aongee kizungu 30 seconds huko, uko sure anaweza ongea?
Pesa inamuongelelea.
Pesa mtazaa watoto wajinga huko.
Wewe unaongea kizungu inakupeleka wapi?
Sasa hiyo kizungu yangu ndo imefanya unapata hii pesa, alafu saa hii ndo unafanya hii ujinga.
Inakupeleka? Hakuna mahali inakupeleka bro. Haina shida. Nimekwambia na appreciate but kutoka leo kuendelea mimi sikujui. I don't know.
Sasa una appreciate through doing that to me.
Exactly. We ni mjinga kwanza.
Sasa mimi na we nani mjinga?
Nilikusoma upstairs, mtu nimekushinda kutoka primary, secondary. Unaniambia nini?
Umenishinda mara ngapi?
Enda utafute rika yako na uachane na mambo ya wasichana.
Si mambo na rika yangu. Wewe nimekutoa huko kwenu Ukambani, alafu sahii wazazi wako hata wanajua tuko na wewe, alafu kumbe hii Nairobi umekuja kupiga umalaya.
Campus ni ende usome. Wapigie sahii waambie sikutaki.
Ndo maana hata huyu mzee, huyu bosi anatoka huko place ametoka, anipigi, naona anakwambia ati anakukuta Kahawa Sukari. So mulikutana tu.
Eh, na bado kesho naenda, si leo tu peke yake, si yenye umeona. Bado kesho.
Sasa hivyo ndo unani appreciate after all that wendo nimekuleta hii Nairobi, ulikuwa unakaa sijui vile unakaa tena kwenu tumeenda kwenu place hata hamna maji, vumbi ndo hiyo, umaskini ndo hiyo, alafu sasa hii ndo ujinga unakuja kufanya hii Nairobi.
Utafanya? Utadu? Sasa kwenu kuna nini? Kwenu kuna nini? Ayo, mi usiniambie anything. Hautaniambia anything.
We hata toka hapa, sijui hata toka hapa, hata mi sikutaki.
Unaniambia kama nani? Sikutaki. Na uachane na mambo ya wasichana, mi nimeenda.
Toka hapa, enda. Na siuende, mi siwezi kulamba we, hata msichana we ndo nimekuleta hii Nairobi, nimekuonyesha pesa, alafu hii ndo ujinga unakuja kufanya.
Kamba soma, achana na hiyo mambo zako.
Enda, sitaki kukuona.
Vile mmeanza primary vizuri.
Like, hey, kuempower msichana nayo ni mbaya bana.
Ulimwacha tu vajo ukamwekea MCA.
Mi nilikuwa napenda huyu msee, so nilikuwa na mrespect bana.
Ni MCA wako.
Huko Nyandarua.
Izama. Wewe soma tu. Wewe pata degree, hawa watu watakudharau bure. Wewe soma tu bila doo, tafuta amepitia stage. Sasa unajua mbambo anaruka, atarukwa tu. Atakuja kubeka.
Like sasa hata nashindwa nani huyo anaenda kuzaa na yeye. Kama mtu kafupi round.
Unajua pesa inaongea Nairobi sana na wasichana pesa inawashtua sana.
Si pia mi nitapata tu pesa. Si ni mtu akuwe patient.
All the best tu, usijali. Usijali. Una wenda tu shule. Ni sawa tu iza lakini.
Wazi. Chata cha niende hata ya vitu zake anapata nje bana.
Iza tu. Call wazazi wake tu ndio in case wasikuweke lawama.